Mkoa wa Dodoma. Tulipokuwa tunaandaa mkutano huu, mwenyeji wetu askofu wa jimbo hili, Askofu Stephen Mahinyila, tulimuomba aende kupeleka barua rasmi ya utambulisho wa baraza hili kwenye ofisi ya mkuu wa mkoa kama mwenyeji wetu na kwa RPC wa mkoa, ndugu yetu Muroto, Afande Muroto, lakini pia kwa OCD kwa wilaya hii ya Dodoma. Na tunashukuru kwamba walipokea barua yetu, na tangu tumeanza mkutano huu siku ya kwanza, siku ya Jumapili, Afande Muroto na timu zake wako hapa. Wengine wamevaa magwanda, wengine hawajavaa, wako hapa. Na kwa taarifa yenu, wengine ni wahudumu. Kwa hiyo utakuwa unamjibu vibaya, kumbe unamjibu vibaya afande. Kwa hiyo uwe mwangalifu. Na huu ugeni wa kesho basi ndio hatari hapa. Kwa hiyo naomba muwe nini? Waangalifu. Kwa hiyo Afande Muroto ameona aje atusalimu kwa dakika chache tu, alafu atatuacha, tutaendelea na yeye atarudi kwenye majukumu yake. Kwa hiyo Afande Muroto, karibu sana kwenye mimbari. Hebu tumkaribishe anapokuja kusema na mkutano huu. Karibu sana afande. Kaeni.
Kwanza nikushukuru Baba Askofu Dr. Barnabas Mtokambali kwa kunipa nafasi hii, sikuitazamia. Kwa hiyo nimejisikia faraja na furaha kuwa mbele yenu asubuhi hii. Mimi kwa jina langu naitwa Giles Muroto, kamishna msaidizi mwandamizi, ndio kamanda wenu wa polisi mkoa wa Dodoma. Niko hapa toka Agasti 2017. Sasa nimeshatimiza karibu miaka mitatu. Kwa hiyo jukumu la kwanza niwashukuru, niwakaribishe kwamba Dodoma ni mahali salama. Mheshimiwa Askofu Mkuu, sisi wale wataka kuleta shida miaka ile tulisema watapata tabu sana. Sasa mimi ndio mwanzilishi, watapata tabu sana. Na wale wengine tunasema watapata kipigo cha mbwa koko. Baba Askofu, nchi ni yetu. Sisi tunalinda kwa doria, lakini nyinyi mnalinda kwa doria yenu ni ya kiroho. Kwa hiyo ninyi ni muhimu sana. Ni muhimu sana wajumbe hawa, na wewe ukiwaongoza ni muhimu sana. Sisi tunajivunia uwepo wenu kwa sababu bila ninyi hatuwezi kufanya chochote. Kwa hiyo sisi tukushukuru na kupitia kwa kiongozi wetu mkuu ambaye ni rais, aliposimama kanisani na kuomba ile gonjwa baya likapita, alipitia kwenu nyinyi viongozi wa kanisa. Mpaka hapa tulipo hatuna barakoa. Kwa hiyo kukosa barakoa ni maombi kupitia kwako kiongozi mkuu na viongozi wenzako, mlikaa mkamsikiza Mheshimiwa Rais kwamba tufanye maombi, na unaona Tanzania Mwenyezi Mungu anavyotupenda, tuko salama, wakati nchi nyingine kubwa zinahangaika. Kwa hiyo tumshukuru Mheshimiwa Rais kusema tuombe. Nakumbuka wakati anatoa maombi haya anasema tuombe, tulikuwa pale kanisa la Roma hapa kanisa kuu Dodoma.
Na mimi nilikuwepo kwenye misa siku hiyo. Mungu ametujalia tuko hapa na ndio unaona tumekaa kwa raha na mstarehe. Lakini kingine niamini kwamba wote mko salama. Kama kuna mtu alichukuliwa pochi toka jana niambie. Vinginevyo Mheshimiwa Askofu nisingefika hapa. Maana ningepokea malalamiko ya waumini, tumeibiwa jana, tumekabwa jana, sasa kamanda unakuja kufanya nini hapa? Na pia anaogopa mkimwambia mzee anaweza kanitumbua. Kwa hiyo nimeona nijisalimishe mapema, niwe kama Yohana kwamba mimi napita nasafisha njia. Baada ya hayo, mimi ujumbe wenu kwenu, nchi ni yetu, hatuna pa kwenda. Rwanda walikuja hapa, Burundi wamekuja hapa, Kongo wamekuja hapa, Msumbiji wamekuja hapa, Namibia, South Africa, nchi zote zilikuja hapa. Sisi hatuna pa kwenda. Kwa hiyo ni juu yetu kulinda amani ya nchi yetu, na hasa viongozi wa dini, kwa sababu ninyi mnaheshimika kuliko mimi ambavyo kama naweza kumwambia mtu, inawezekana nikawa na mashaka, lakini ninyi hamna mashaka kabisa hata kidogo mkiwaambia waumini wenu. Baada ya hapa kusema maneno hayo, kwa sababu ni nafasi ndogo ya kusema kidogo, nao mengi. Wale wanaotoka Arusha wananifahamu. Nilikuwa nikipita kanisani natoa mafundisho. Wako watu ambao si wazuri kule kanisa la Olasiti Arusha. Mwaka 2014 kulitokea tukio la bomu kanisani. Sasa lile halikuwa jema, liumiza watu wengi, lakini watu wabaya walifika kutaka kutuharibia amani yetu, lakini navyosema wale walikamatwa na wamedhibitiwa na tuliwashughulikia. Na mimi nilikuwa OCD wakati huo Arusha. Kwa hiyo nikaanza kupita kanisani kufundisha. Nikasema watu wetu wanaangamia kwa kukosa. Sasa nikasema haya maarifa tuyapeleke kwenye kanisa wajue. Sasa hivi kuna viashiria vya watu, naona kuna shule zinachomwa. Ndugu yetu karibu alikuwa anasoma matokeo na nini. Haya ni muhimu sana, shule ni muhimu sana. Usiposomesha ni kama unatunza bomu. Ni bomu ambalo halijalipuka mtoto kutosoma. Ataingia kwenye mitaa kwa sababu hana elimu, hana hofu ya Mungu, atashikiana watu wabaya ambao watatuletea matatizo. Kwa hiyo elimu ni muhimu sana. Kwa hiyo nitoe wito, hizi shule mzilinde. Mweke ulinzi mzuri kwenye shule zetu popote zilipo, kwa sababu watu wabaya wanaweza kachoma. Mmeanza kuona maeneo mengine shule zinachomwa, lakini sasa ni kuchukua tahadhari kabla ya tukio lenyewe. Kwa hiyo nikaona huu ujumbe pia ni nafasi nzuri, Mheshimiwa Baba Askofu Dr. Barnabas, utupelekee hii salamu waliopo hapa, tulinde shule zetu. Lakini pia kama kuna taarifa za viashiria vya uhalifu mtujulishe. Sisi tupo mahali popote Tanzania, polisi ni moja. Ukinijulisha mimi kamanda hapa, anaweza kumjulisha Mwanza, anaweza kumjulisha Mbeya, anaweza kumjulisha Dar es Salaam, anaweza kumjulisha Arusha. Wote tuna mawasiliano na mawasiliano yetu tunapewa pesa na serikali kwa ajili ya mawasiliano. Kwa hiyo tunaomba mtusaidie, tuwe pamoja. Lakini nichukue nafasi hii kukushukuru sana tena kwa kupata nafasi kuja kuongea, lakini pia niwashukuru wajumbe kwamba muendelee kukaa hapa salama. Uwepo wenu unatufariji sisi kama wakazi wa Dodoma, na Dodoma ni nzuri. Wale wanaotaka viwanja, viwanja vipo. Mheshimiwa Rais anasema kipata ka nafasi nalo waambie viwanja vipo. Kwa hiyo anayetaka viwanja, mheshimiwa, kupitia kwa baba askofu mnapata. Kwa hiyo hakuna shida. Kwa hiyo tunawakaribisha mwekeze ili tuweze kumuunga mkono rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nawashukuruni sana, asante.
Asante sana, nashukuru.
Asante. Unajua Afande Mroto sijawahi kukutana naye uso kwa uso, ndio mara ya kwanza, ila namuonaga kwenye TV. Sasa kila nikimwangalia kwenye TV anavyozungumza nikasema jamani, watu kama hao kwa nini wasingekuwa wahubiri tu? Maana hapa ndo alikuwa anaanza, tumemkatisha tu. Kwa hiyo mzee, kama kwa namna yoyote ile ukistaafu au kabla ukajisikia, karibu tu. Na hapa tulipo ndio chuo cha wachungaji. Ukitaka masters unapata hapa. Ukitaka doctorate unapata hapa. Ukitaka BA au diploma ya uchungaji hapa hapa ndio penyewe hapa. Kwa hiyo tunashukuru sana kwa kuja. Tunakubariki wewe na tunabariki kamandi hii ya Dodoma, na tunakuombea neema ya Mungu na baraka za Mungu katika utumishi huu. Sisi tumejiandaa kupokea ugeni wa kesho na tupo tayari. Kwa hiyo karibuni sana. Asante sana. Asante. Nashukuru. Nitamwomba katibu mkuu anisaidie kumtoa. Asante sana. Nashukuru sana. Asante. Haya.
Na mtazamaji wa NYTV, hapa tunaye dada ambaye ni mfanyakazi kutoka benki ya Uwezo Benki. Tutapata kuzungumza naye mawili matatu kuhusiana na benki hii, lakini pia utatuambia jina lako na nafasi ulio nayo kwenye hii benki.
Okay. Mimi naitwa Salome Waitara, ni loan officer kwenye hii taasisi yetu ya Uwezo Financial Services Limited.
Labda benki yenu imeanzishwa lini?
Benki yetu imeanzishwa mwaka 2016, lakini ilianza kutoa mikopo kwa watu mwaka 2018. Yep.
Na ni huduma zipi sana haswa ambazo mnazitoa kwenye,
Sisi tunajihusisha na huduma mbili, huduma ya mikopo na huduma ya uwekezaji. Tunatoa mikopo ya aina tatu: mkopo wa kanisa, mkopo wa binafsi, yani personal loan, pamoja na mkopo wa biashara.
na pengine katika kutoa mkopo ni vigezo gani ambavyo mnavizingatia?
Okay. Kwenye upande wa mkopo wa kanisa, tunamtaka mtu awe na hati ya nyumba au kadi ya gari ambayo itasimama kama dhamana ya mkopo. Afu pia lazima kanisa kama kanisa liwe na risiti za mafungu ya 10 zisizopungua 6 za hivi karibuni. Yep.
Na toka mmeanza benki, toka mmeanzisha mpaka sasa hivi ina muda gani?
Okay, tumeanza mwaka 2016 kama nilivyotangulia kusema mwanzoni, mpaka sasa hivi ni 2020, tuna miaka 4. Lakini tulianza kuwafikia watu mwaka 2018 ndipo tulianza rasmi huduma zetu.
Na mpaka sasa hivi mmeshafikia watu wangapi?
Mpaka sasa hizi tuna watu 240. Yep.
Na labda mwitikio upoje kwenye swala zima la nane huduma?
Mwitikio ni mzuri. Kwa hapo awali tulikuwa na wateja wengi sana wa Dar es Salaam kwa sababu tulikuwa hatujafikia mikoa mingine, lakini kwa sasa hivi tuna mwitikio mkubwa, tuna maombi ya watu wengi, zaidi ya watu 200 wanataka mkopo kwenye taasisi yetu.
Labda kwa mtu ambaye anakutazama sasa hivi ambaye haijui vizuri hii, unamshawishi vipi kuja kuingia kwenye benki yenu?
Okay. Nimkaribishe kwanza. Ni benki ambayo ni rafiki kwa wateja, ni benki ambayo inamsikiliza mteja, ni benki ambayo ina riba nzuri kwa mteja na ina nafasi ya kila mteja kufanya maamuzi ya kile anachokiweza kuchukua.
Kama mimi ninataka kuja kuingia kwenye benki yenu, labda kianzio cha chini kabisa natakiwa nianze na shilingi ngapi?
Kwa upande wa uwekezaji kianzio cha chini ni milioni 5 na kuendelea. Lakini kwa upande wa mkopaji anatakiwa akope kuanzia 500,000 na kuendelea.
Kwa hiyo umesema riba ni nafuu kuliko nyingine, hilo unalithibitishaje?
Nikianzia kwa upande wa uwekezaji, kwanza mwekezaji atakapowekeza milioni 5 atanufaika riba ya 10% kwa mwaka, ambapo ni tofauti na taasisi zingine, wengine wana 5%, 8, lakini sisi tuna 10% kwa mteja. Yep.
Basi nikushukuru sana na kazi njema.
Karibu, asante.
Asante sana. Mtazamaji, huyo ni dada Salome kutoka Uwezo Benki, na amewakaribisha watu kujiunga na benki yao kwa sababu amesema moja ya faida moja ya kujiunga na benki yao ni riba kubwa kuliko benki nyingine, kwa sababu wanatoa 10% wakati benki nyingine wamesema kwamba ni kuanzia 8% na kushuka chini. Kwa hiyo ambaye hujajiunga au hujaifahamu Uwezo Benki, basi karibu ili uweze kujipatia huduma zao. Na mtazamaji wa NYTV, tuko na kaka hapa, ni mtendaji kutoka Jibu la Maisha. Tutapata kuzungumza mawili matatu kutoka kwake. Tutapata kusikia jina lako, lakini pia katika Jibu la Maisha wewe una nafasi gani, lakini pia utatupa kuzungumza kuhusiana na Jibu la Maisha. Karibu sana.
Mimi naitwa Samuel Thomas. Katika gazeti la Jibu la Maisha mimi ni mhariri wa habari. Na Jibu la Maisha linahusika na mambo mengi. Ni gazeti ambalo liko chini ya kanisa la Tanzania Assemblies of God na linahudumia jamii yote. Katika gazeti la Jibu la Maisha watu wanalitumia kutangaza makanisa yao, kutangaza biashara zao, lakini pia kufanya huduma, kutangaza matangazo ya mikutano, kutoa matangazo ya semina na makongamano kutokana na uwezo wa kila mmoja. Bei zetu ni nafuu sana, kwamba mtu yeyote ana uwezo wa kulitumia gazeti la Jibu la Maisha kutokana na gharama ambazo sisi tunazicharge.
Umesema gharama ni nafuu, labda kwa mtu ambaye anataka kuleta tangazo kwenye gazeti lenu ni gharama ni shilingi ngapi?
Kwa upande wa gazeti letu la Jibu la Maisha, kama unavyoliona, tangazo kama hili ambalo kwa magazeti mengine ya secular kama Mwananchi, Nipashe na Mtanzania ni milioni 3. Lakini kwa Jibu la Maisha, kwa sababu ni gazeti ambalo linahudumia jamii na kanisa kwa ujumla, ili tangazo tunachaji 300,000. Lakini tangazo kama hili dogo ambalo mtu anaweza kalipia kwa muda wa mwezi mzima, miezi miwili ama miezi mitatu, ili tunachaji kwa shilingi 50,000 tu. Lakini kwa makampuni mengine ukienda ni zaidi ya hiyo pesa ambayo tumezungumza. Lakini pia tunachaji makala. Makala ni kama ambavyo unavyoona, hii ni makala ya shule. Makala hii ambayo kwa makampuni mengine ambayo nimeshazungumza hapo mwanzo ni zaidi ya milioni 6. Lakini sisi tunachaji shilingi 600,000 tu kwa ajili tu ya kusaidia shule na makanisa yetu ambayo pia yana shule kwa ajili ya kutangaza shule zao. Lakini pia kuna matangazo madogo madogo ambayo kwa makampuni mengine ni si chini ya 100,000, kama unavyotazama matangazo madogo madogo kama haya ya ibada ambayo sisi tunachaji shilingi 35,000 tu kwa kila tangazo kwa kila wiki, ambapo ni tofauti kidogo na matangazo ya makampuni mengine. Tangazo kama hili kwenye kampuni nyingine si chini ya 300,000 mpaka 400,000. Kwa hivyo bei zetu ni nafuu. Hii ni makala peji moja. Makala hii ambayo kwa makampuni mengine wanachaji si chini ya milioni 3 na 200,000, sisi tunachaji kwa shilingi 300,000 tu kwa peji nzima kama ambavyo unaona. Kwa hiyo gharama zetu ni nafuu na mtu yoyote anaweza kumudu kutokana na kiwango cha fedha ambacho anakuwa nacho.
Labda hili ni gazeti linalohusu sana swala la, linazingatia zaidi swala la kidini. Pengine mtu anapoleta tangazo mnazingatia vigezo gani?
Kawaida kila taasisi ama kila media house ina polisi zake, ina sera zake. Sisi tunapokea matangazo yote isipokuwa tu yale ambayo hayakiuki. Isipokuwa tu yale ambayo yanakiuka miiko na taratibu za Kitanzania. Kwa mfano, sisi ni watu ambao tumeokoka, hatuwezi kupokea matangazo ya bia. Hatuwezi kupokea matangazo ambayo yanakiuka mambo ya kiimani. Lakini matangazo mengine yote ya kijamii, ya taasisi za umma, za serikali, makanisa, yote tunapokea. Hali kadhalika hata kwa upande wa habari pia. Sisi tunaandika habari zote za kijamii, isipokuwa tu habari ambazo zinakiuka kama hizo za bia, matangazo ya ambayo hayaendani na miiko ya ya kanisa letu la Tanzania Assemblies of God. Kwa hiyo tunahakikisha kwamba tunagusa kila jamii. Kama unavyotazama habari hii ambayo imeandikwa safari ya maisha, ni moja ya vitu ambavyo tunavifundisha katika gazeti letu la Jibu la Maisha, kama ambavyo linazungumza kwamba ni jibu la maisha. Mtu anaposoma habari kama hii ya safari ya maisha, inamfundisha ni wapi mtu anaweza akaanzia na akafikia wapi, hatimaye akapata matokeo ya maisha ambayo anayataka. Kwa hiyo ni gazeti ambalo linaandika mambo yote ya kijamii, ya kisiasa, lakini kwa kubalance, na jamii yoyote ile anaweza kaitumia, isipokuwa tu vile vitu ambavyo nimezungumza ambavyo hatuwezi kuvipokea kutokana na miiko ya taasisi yetu.
Labda toka mmeanza gazeti la Jibu la Maisha mpaka sasa hivi mwitikio upoje?
Mwitikio ni mkubwa. Gazeti hili limeanza mwaka 2008 kuelekea 2009. Na mwanzo tulikuwa tukichapa kopi chache tu, 3000, 2000, lakini sasa tunachapa kopi zaidi ya 10,000 na tumejaribu kupanua wigo wa wateja wetu. Tunasambaza magazeti haya mikoa yote ya Tanzania. Kwa maana kwamba mtu aliyoko Bukoba anapata gazeti hili mapema kwa sababu linatoka kila Jumapili. Kwa hivyo linafika mapema zaidi. Jumapili mtu anapata gazeti la Jibu la Maisha Bukoba na maeneo mengine. Lakini pia magazeti haya yanasambazwa katika makanisa yetu yote ya TAG. Kwa maana kwamba mtu anaweza kupata magazeti makanisani, anaweza kupata magazeti kwa mawakala wale ambao ni secular wanaosambaza magazeti ya makampuni mengine pia. Kwa hiyo na Jibu la Maisha pia linapatikana mahali hapo. Naam.
Basi nikushukuru sana na kazi njema kaka. Asante. Na mtazamaji wa NYTV, tukiwa katika bado katika mkutano mkuu unaoendelea hapa Dodoma katika ukumbi wa CBC Dodoma. Tunao wachungaji hapa, watumishi wa Mungu. Tutakwenda kusikia kutoka kwao wanaozungumziaje mkutano huu. Karibu sana, utajitambulisha jina lako, ni mchungaji kutoka kanisa gani na labda kama una nafasi gani?
Amina. Namshukuru Mungu. Kwa majina naitwa Samson Shitanda. Ni mchungaji toka jimbo la Lindi Magharibi, lakini pia ni mwangalizi wa Nachingwea Kusini. Ndiyo.
Wewe mchungaji umekuwepo toka mwanzo wa mkutano, unazungumzaje mkutano?
Mimi kwa kweli namshukuru Mungu sana. Mungu amekuwa mwema, ametusaidia na mkutano umekuwa mkutano ambao una uwepo wa Mungu sana na Mungu ametembea kwa namna ajabu sana. Namshukuru Mungu.
Na labda sasa hivi mkutano umeisha au bado unaendelea?
Bado unaendelea. Bado unaendelea.
Na labda unazungumziaje kuhusiana na wale wachungaji ambao wanakuwa nje wakati mkutano unaendelea?
Naweza kusema kwamba sio vizuri sana, lakini sasa hatuwezi kujua kwa sababu wengine wako na mahitaji mbalimbali, wengine wametoka mikoani huko na baadhi ya vitu fulani hawajatimiza. Kwa hiyo inawalazimu kutoka nje kwa ajili ya kutimiza hivyo vitu.
Lakini kutokana na tamko la askofu alizungumza hilo kwamba labda mchungaji akiwa hana sababu ya muhimu sana kuwepo nje asiwepo, ili kuweza kusikiliza kile kinachoendelea ndani. Pengine ni kitu cha muhimu sana ambacho kinaweza kikakufaa pia kwenye kanisa lako au na kule kwenye jimbo lako.
Ndio, ni kweli.
Hili unalizungumziaje?
Ni kweli alizungumza hivyo askofu mkuu kwamba si busara sana kwa mchungaji kutoka nje ya ukumbi, lakini nadhani hao watu wote ambao wako hapa wana sababu za msingi za kuwepo mahali hapa. Yeah.
Kupitia ajali sasa tunaifunga katika jina la Yesu wa Nazareti. Asante Bwana, tunakushukuru, tunakutukuza, maana umesema kila tunapoomba tuamini ya kwamba yanakuwa yetu. Tunapokea uzima, tunapokea ushindi. Asante mfalme wa wafalme. Oh, tunakushukuru Bwana, na tunaachilia jiji hili chini ya ulinzi wa malaika watokao mbinguni. Malaika wako wakatembee, wakatande na wakawe walinzi, maana umesema Bwana, wewe unatuma malaika wanalinda nyumba zetu, wakawe walinzi katika barabara hizi. Sasa Baba, tunakushukuru, tunajiachilia mikononi mwako kwa jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, na wote tuseme amen. Amen. Asante sana. Biblia inasema tukiomba tuamini ya kwamba inakuwa ya nani? Ya kwetu. Asante sana.
Asante Mheshimiwa RTO Afande, nashukuru sana kwa kuja. Mungu akubariki sana, na kesho najua utaongozana na mheshimiwa, basi tunakukaribisha pia, karibu sana. Asante sana.
Naomba tuketi wajumbe.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia inasema tutainuliwa kutoka mavumbini, imani kwa imani kupelekwa juu. Sisi kama askari tunahitaji uponyaji, tunahitaji maombi yenu. Lakini maandiko yanasema Bwana asipoulinda mji, walindao wafanya kazi bure. Kwa hiyo tunaomba kila mmoja katika nafasi yake akatuombee. Tuna vita, japokuwa tunaenenda kimwili, lakini vita yetu sio ya kimwili. Kuna mambo mengi, lakini Dodoma wameamua watu wengi kwa wakati mmoja. Yamekuja magari mengi, miundombinu ni ile ile, lakini kiroho wamehamia watu wengi wanaoamini nguvu za giza. Kwa hiyo lazima nguvu kubwa kabisa, lazima tusali, lazima tupigane kwenye maombi. Mengine yote yanaweza kupita, vitu vyote vinaweza vikaondoka, lakini lazima tuendelee kuomba, hata kuiombea nchi. Tuombee vikao vinavyo, mikutano inayokuja ya kisiasa, tuiombee imalize. Lakini kwa sababu Dodoma ni makao makuu, hata kale kaajali kadogo inakuwa ni ajali kubwa. Lakini ajali yoyote inayoondoa uhai wa mtu, hakuna ajali ndogo, hiyo ni ajali kubwa. Kwa hiyo mimi nashukuru kwa kunipokea, lakini kila mmoja aendelee kuiombea Dodoma, aombee watu wa Dodoma hata wainuke kiimani. Huwezi kujua, inawezekana mkutano huu ndio umekuja kuiokoa Dodoma. Maana maandiko yanasema wageni waliokoa nyumba ya Ruth. Ruth aliokolewa na wageni. Naonekana ugeni wenu kuja ndo Dodoma sasa inaenda kubarikiwa na kuinuliwa. Lakini pia msisahau kumwombea afande IGP na viongozi walio chini yake. Wako katika mapambano makubwa. Tunapita katika uwanda wa mifupa mikavu, lakini tuna imani hiyo mifupa itakusanywa, itaongezewa nyama, itaongezewa mishipa, mwisho itaongezewa uhai.
Asante.
Kwa hiyo mimi kwangu nashukuru, ni faraja kwa maombi haya. Nina imani Kristo anakwenda kutengeneza jambo.
Asante, asante.
Niwatakie safari njema mkimaliza vikao. Nashukuru sana, kwangu ni faraja. Mimi nimelelewa kwa Waruteri, lakini na imani yangu si ya Kiruteri, imani yangu ni Kristo aliye hai.
Asante sana.
Kwa hiyo nashukuru, muendelee kutuombea, na mimi mwenyewe sasa nakwenda kuwaombea. Nina imani kila mmoja wenu kuja kwenu na maneno mliyosema si bure, mbegu itapandwa na itachepuka, itazaa 1 mpaka 100.
Asante sana, tunashukuru.
Basi nawatakia safari njema. Kristo awatangulie, damu yake itamalaki baharini, angani na nchi kavu. Mtakapoondoka muondoke kwa amani na amani tele. Mbarikiwe sana.
Sasa katibu mkuu, naomba uchukue namba za simu za RTO ili mchungaji wote akipata matatizo hapa tujue mahali pa kwenda. Haya, asante. Lakini hamna matatizo, tumeshaomba. Mbarikiwe sana. Just in case. Haya, asante sana afande. Haya. Wajumbe tunashukuru, tumepata mhubiri mwingine. Sasa nafikiri ni wakati mzuri tupate.